Hello, this is Door English Programs, respected brothers and sisters, and this is Brother Matt Papa speaking on behalf of Door. And today we're proceeding with our classes, and our dialogue today is about asking directions. Nasema tunaendelea na somo letu la Doa Everyday Conversation, mazungumzo ya kila siku katika sehemu mbalimbali zinazotuzunguka za maisha. Kwa hivyo leo tunaangalia katika kuelekezana kuelekea mahala. Hapo katika picha yako kama unavyoona kwenye screen tunamuona Mark na huyu dada anaitwa Nancy. So anataka kumwelekeza sehemu. So Mark anasema, "Excuse me, could you tell me where the library is?" Samahani, unaweza kunielekeza library iko wapi hapa? Maktaba. Library ni maktaba. Iko wapi hapa? Anasema, "Yes, Nancy, it's that way." Iko pale, ile pale. You go there through blocks to Washington Street. Nenda ukatishe yale magorofa pale mpaka kwenye mtaa wa Washington. Mpaka kwenye huo mtaa Washington. Sawa? Street maana yake mtaa. Then turn right, kisha geuka upande wako wa kulia au kunja kulia. It's on the corner. Hapo kwenye kona tu ndio hiyo maktaba utaikuta. Across from the bank. Sawa? Hiyo across from the bank yani opposite na benki, yani upande wa pili kuna benki, ule upande huu. Bi maana huyu bwana anaelekezwa anyooshe huo mtaa moja kwa moja, atakatiza hayo magorofa, alafu katika mtaa ulioandikwa Washington Street umeandikwa hivi, bi maana hapo akunje kulia. Akikunja maana yake upande wa pili, across from the bank, upande wa pili kuna benki, upande huu aliopo yeye gorofa hii ya hapa, upande wake wa kulia, hiyo ndio itakuwa nini? Library, maktaba. So anasema thanks. Kama unavyoona hapo, thanks, I've only been in town a few days. Nashukuru bwana, mimi nimekuwa mjini hapa, nimekuja juzi tu. So I really don't know my way around yet. Kwa bado sijaijua mitaa vizuri, njia zangu bado sijazijua vizuri. Oh, I know how you feel. Oh, sawa, naelewa namna unavyojisikia. We moved here a year ago. Sisi tulikuja hapa mwaka mmoja uliopita, and I still don't know where everything else. Mimi nimekuja mwaka uliopita lakini bado pia kuna sehemu sizijui zote. Naona? So this is it. Hapo wameelekezana kwa kifupi namna ya kumwelekeza mtu. Je, wewe ungependa nikuelekeze sehemu gani? Kwa mfano, unaweza kutuambia kwamba mtu akitokea sehemu ya stendi katika huo mkoa ambao wewe upo, au nchi ambayo wewe upo, unaweza ukasema ukipanda ndege ukishuka JNIA, ukishuka sijui nini Jomo Kenyatta International Airport, utatoka pale utaelekea wapi mpaka kufika nyumbani kwenu. Pia naomba upitie hizi language notes. Language notes hizo zimewekwa kuonyesha kwamba kila hiyo sehemu ambayo iko bolded ina maana gani, au unaweza ukatumia neno gani jingine lenye mfano wa hilo ili kuelewa zaidi, alafu utakavyosoma sehemu ambayo hujaelewa ili tuweze kudiscuss. Una swali lolote na unaweza kutucheck kwenye WhatsApp ili tufanye sasa mazoezi na wewe utuelekeze namna gani tunaweza tukafika kwenu, alafu tualike Coca-Cola na biriani. Thanks, and this is all for today, and this is Brother Matt Purpose. Doa.